Tanzania. Jamani, Dodoma uzuri wake wa asili.
Kipindi hiki cha Safari ya Dodoma kinaletwa kwenu na TRA na Watumishi Housing Company.
Nipatie majani ya chai.
Hapa.
Wapi risiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Ah, nisaidie na risiti ndugu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyo mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba biskuti na risiti. Imeangalia kwenye TV ambayo inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti.
Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Eh?
Tumeshtuka.
Yerewe! Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.
Umechoka tabu na kero za kupanga? Tumesikia kilio chako. Watumishi Housing Company unakuletea makazi bora na ya kisasa Bunju B Housing Estate, kilomita 2 tu kutoka barabara kuu ya Bagamoyo katika eneo la Bunju. Jumla ya nyumba za kisasa 72 zenye vyumba viwili hadi vitatu vya kulala, huku zikiwa na vitu vyote vya muhimu kama vile sebule kubwa, sehemu ya kulia chakula, jiko, store, chumba cha kujitegemea yani master bedroom na eneo la kuegesha magari, zikiwa zimezungukwa na huduma zote za kijamii karibu. Mtumishi, miliki nyumba yako leo kwa kulipa kidogo kidogo kwa mkopo nafuu wa muda mrefu hadi miaka 25. Kupata nyumba, chukua fomu katika ofisi za Watumishi Housing Company zilizopo jengo la Golden Jubilee Tower, ghorofa ya 4. Watumishi Housing Company, dhamana ya uwekezaji katika nyumba.
Yaani mme wangu, sipati picha mama atakayofurahi tukifika huko nyumbani.
Na hivi niliahidi nitampelekea mama zawadi ya godoro Dodoma asili. Yaani atafurahi kweli.
Baba, kwani bibi ana godoro lingine?
Ah, mwanangu, bibi yako amekuwa akitumia magodoro tofauti tofauti, lakini bado amekuwa akisumbuliwa na maumivu ya utumbo. Lakini godoro hili ndio dawa.
Mama naye anapenda raha.
Baba, godoro limeanguka.
Unasema godoro tena? Haya, Mungu wangu.
Pale tembo, Mungu wangu jamani nyie. Sasa tunafanyaje?
Ashaondoka, subiri nifuate. Alijaribika na uzito wote wa tembo huu.
Jamani, nimemwona baba yenu yule. Nyie godoro je? Mungu wangu baba.
Alijaribika, alijaribika.
Magodoro Dodoma asili ndio magodoro pekee yanayozalishwa mkoani Dodoma. Usidanganyike na neno Dodoma tu, bali magodoro Dodoma asili.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili. Tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani, uwanja wa Jamhuri, Eriasi,
Hii ni safari ya Dodoma, na katika safari hii ya Dodoma leo tunasafiri usawa kama wa kilomita 150 hivi nje ya katikati ya mji mkuu Dodoma. Mwelekeo ni Mpwapwa. Lengo letu hapa ni kukuonesha jinsi ambavyo mji mkuu Dodoma pamoja na maeneo yake yaliyozunguka, yani wilaya zake, zinavyojishughulisha kwa karibu sasa kukusanya kodi kwa njia ya kielektroniki. Wakati Waziri Mkuu wa 11 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Kassim Majaliwa anahamia hapa Dodoma, alisisitiza sana kwamba shughuli za kiserikali zitaendeshwa kwa njia ya kielektroniki na wataachana na mambo ya filing system kama ilivyokuwa kule Dar es Salaam kwa wakati huo. Sasa nitakuonesha kwa ushahidi jinsi gani Dodoma ilivyoanza kusogelea kauli hii ya Waziri Mkuu. Karibu usafiri katika safari ya Dodoma, na mimi ni Marina Hassan Marina.
Oh, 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 yeah. Ay, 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 ooh. Ay, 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 ooh. Whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma,
Baada ya karibu saa 1:15 na wasili Mpwapwa. Nini kinafanyika Mpwapwa? Nitakuonesha kuhusu One Stop Center, kituo kikubwa cha mambo ya kodi hapa, mambo ya kilimo ambayo inahusisha na kutoa mbinu kwa wananchi wa hapa, hasa wakulima wadogo wadogo, pamoja na mfumo wenyewe wa ukusanyaji kodi. Kumbuka kwamba tunajaribu kukuonesha jinsi ambavyo maeneo yaliyozunguka hapa mji mkuu Dodoma yanavyojikusuru kuonesha electronically katika mji mkuu Dodoma. Nashirikiana na mkurugenzi Mohamed, karibu sana kwanza. Kwanza uko mbele ya Watanzania, karibu kwa mukhtasari hapa wa Mpwapwa.
Nashukuru Marin. Wilaya ya Mpwapwa ni wilaya kongwe sana. Ina majimbo mawili ya uchaguzi. Kuna jimbo la Mpwapwa na jimbo la Kibakwe. Tuna tarafa 4, tuna kata ziko 33 na vijiji 113.
Sawa. Sasa tuje katika hii azma yenyewe ya kuifanya Dodoma iwe electronically kila kitu na nini. Tuje kwenye vituo hivyo One Stop Center na kadhalika. Kwa kiasi gani mmefanikiwa kufanya mambo?
Nashukuru hii One Stop Center, kituo cha uwekezaji cha biashara hiki kimeanza, kimekamilika, lakini tumepata kutokana na ufadhili wa shirika la LIC ambalo wao walisupport kiasi cha pesa Tanzania shillings milioni 67. Kimejengwa na mafundi na kimekamilika. Ni kituo ambacho shughuli zote zile za biashara, maana hapo kuna dirisha linalohusu NMB, kuna dirisha la iko keshia. Mtu kama anahitaji mambo yote yanayohusiana na biashara, kama ni masoko, basi hapa anaweza akapata. Na kama kuna kulipa, kuna nini, kila kitu. Lakini kizuri sana inakuwa ni kama center ya information kuhusiana na masuala yote ya biashara. Kwa hiyo tumefanikiwa, tunashukuru sana wafadhili. Na hili ndio ile swala zima la nini, kwamba pamoja na serikali na halmashauri, lakini pia watu binafsi, ile PPP, ushirikiano, basi tukisaidiana kwa pamoja unakuta mambo mengi tunayatatua. Kwa hiyo linatusaidia sana kama center kwa ajili ya shughuli za biashara.
Tuliamua kujenga hiki kituo kupitia kwa wafadhili wanaitwa Liki ili kuweza kurahisisha masuala ya biashara kwa ujumla katika wilaya yetu ya Mpwapwa, na ndio maana tukajenga jengo hili ili mteja anapokuja hapa akamilishe kila kitu. That's why ukiona hapo unakuta kuna ofisi ya biashara pale, kuna ofisi ya TFDA, kuna ofisi ya afya huku nyuma, kuna ofisi ya NMB, kuna ofisi ya keshia. Kwa hiyo mteja akija hapa kunakuwa hakuna tena urasimu. Akija hapa anamaliza kila kitu.
Kwa kiasi gani imeimarika hilo eneo?
Ili eneo limeimarika kwa sababu moja kubwa. Kwanza cha kwanza kuliko yote urasimu umeondoka. Kwa sababu zamani ilikuwa akija hapa lazima aje hapa aende kule afya kama anataka leseni labda ya maduka ya madawa, lakini sasa hivi kila kitu kinapatikana ndani ya hili jengo. Na bahati nzuri zaidi jengo la TRA liko hapo nyuma. Kwa hiyo akija kama anataka leseni anaanza TRA pale, anaenda kulipia makodi ya mapato, then anakuja ofisini kwetu tunamkatia leseni.
Vipi hali imesaidia mipango bora Mpwapwa?
Ndugu mtangazaji, kuhusiana na upangaji wa mipango ya maendeleo vijijini, tunashirikisha jamii.
Kwenye mpango wa fursa na vikwazo ambayo inaitwa ni O&OD. Wananchi wanaibua miradi kutoka ngazi ya kijiji kwenye kata kule, wanafika kwenye kata, wanaleta kwenye wilaya. Wilaya inajumlisha mipango ya vijiji na kuweka kama consolidated plans ya halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa. Katika kufanya hilo, pamoja tunashirikisha na wahisani ambao wanatusaidia kama tulivyoona hapa Liki imesaidia jengo zuri la biashara ambalo limesaidia biashara kuwa na ufanisi. Wananchi wengi wameanza kuelewa namna ya kulipa biashara.
Wameweka pia swala la mapato. Kwa mfano walitupatia hizi mashine zile za kielektronic 12 na sisi tukawa tumeongeza 28. Kwa hiyo unakuta tumeimarisha ule mfumo wa nini wa mapato. Kwa mfano toka tulivyoanza hiyo 16, ukiangalia kila mwezi ile trend ya mapato inaongezeka kwa sababu tunakata 33. Maanake kama ni POS 28, ukiacha Mpwapwa kuna maeneo ya mjini huku tambarare na kuna sehemu yenye mapato makubwa sana. Lakini karibia kila sehemu ambazo zenye mapato kwa wingi, kwa mfano maeneo ya Mtera hapa mjini tumepeleka POS zaidi ya moja. Lakini kwa kutumia hizo unakuta automatic zile pesa zinazokuja, tumeimarisha mfumo wa ukusanyaji. Kwa hiyo mapato automatic badala ya wakati mwingine anza kapotea, unajua binadamu wana mianya mingi, lakini kwa kutumia zile mashine ni kwamba receipt inatoka immediately, pesa inaingizwa benki, basi tuna improve. Kuna improvement ipo, si sana, lakini imesaidia at least kwenda katika utaratibu mzuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama wafadhili wametusupport na sisi pia tukiungana zile nguvu tunakwenda, tunaona kidogo hali kila kadri tunavyozidi kwenda tunaimarika na mapato yanazidi kuboreka zaidi.
Dismas na Gerard, naomba mujibu swali hili hapa. Wananchi wanakueleweni hapa? Kwa upande wako mtu wa biashara.
Kwa upande wangu mimi wananchi wananielewa tu vizuri, kwa sababu wakija hapa huduma wanapata ni bora na sahihi kabisa na hakuna malalamiko yoyote. Labda lingine la kuongezea hapa ni kwamba baada ya mfumo wa Liki huku, baada ya Liki kutuletea hili jengo na hizi ofisi, kuna mwanzo tulikuwa tunakusanya hela, sawa, tunaenda wenyewe kupeleka benki. Lakini sasa hivi mteja anakuja anatengenezewa bill, anaenda mwenyewe na pesa yake, anaenda benki kulipia. Baada ya sisi kuchukua hela kumpelekea benki, sawa, yeye anakuja anatengenezewa bili hapa ofisini kwetu, anaenda kulipia benki.
Afisa mipango, kwa manake wewe ndio mwenye mipango ya Mpwapwa. Bila shaka azma ya serikali mnaifikia kupitia Liki sasa.
Ndio, pamoja na kujengea jengo zuri hili, pia tuna baraza la biashara. Katika kazi ya baraza la biashara la wilaya ni kuweka mazingira mazuri ya ufanyaji wa biashara. Kwa hiyo tunajadiliana namna ya kuboresha biashara, sekta binafsi na sekta ya umma. Kwa hiyo mazingira yale vikwazo vilikuwa vinakwamisha wafanyabiashara kutokulipa kodi yameboreshwa na wamekuwa na imani, kwa sababu wanapopeleka pesa mwenyewe benki anakuwa na imani kwamba pesa inafika mahala salama.
Mkurugenzi, nafasi ya mwisho uko mbele ya Watanzania na hii ni safari ya Dodoma, karibu.
Na nashukuru ni kwamba tupo kama watumishi, tunatakiwa mwajiri wetu ni wananchi. Tunawekea mazingira mazuri ya nini ya biashara. Kwa mfano sisi uchumi wetu mkubwa sana ni kilimo. Kama ni kilimo, maanake mtu atalima alizeti, lakini kwa kutumia jengo hili la One Stop Center, maanake mtu anajua kwamba soko linapatikana wapi. Kwa hiyo maanake tunatoa elimu kama anaweza kauza, lakini vitu vya namna hiyo vinasaidia sana. Kukiwa na center usumbufu unakuwa haupo, lakini pia utafutaji wa soko, lakini vile vile kwa mfano kama alivyoeleza kuna mabaraza haya ya biashara ambaye mwenyekiti ni mkuu wa wilaya. Kwa hiyo unakuta kwenye baraza pale kama kuna changamoto zitaelezwa, wataalamu tunachukua tunafanyia kazi. Lakini vile vile kama kuna ushauri tunaupokea, lakini vile vile elimu pia inatolewa. Kwa hiyo mtu anaelewa kwamba umuhimu na ule ulazima wa nini kutoa nini, kila mtu kulipa nini kodi. Kwa hiyo ndio maana ni kwa muda ambao sikuona vurugu zozote, labda watu wanagoma kwa sababu ya nini. Yaani unakuta automatically watu wameelewa.
One Stop Business Center ndio kituo chenyewe, ni eneo la kwanza ambalo limekusudiwa hapa. Huduma kama za biashara, mazao, mambo ya masoko pamoja na dirisha la benki na mambo ya cashiers yanapatikana hapa. Na nimeandamana na mkurugenzi Mr. Mohamed pamoja na baadhi ya tunasema waambata kadha wa hapa Mpwapwa pamoja na baadhi ya maofisa wa LIC. Tuone juhudi hizi, na nadhani mpiga picha wangu ataweza kutuonesha ile hali halisi. Atahama kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine ili tuweze kuona hii fursa yenyewe ya kuingia katika hiki kituo chenyewe cha Cha One Step. Bwana Mohamed, nadhani nafasi hii tuweze kufuatana sasa kuweza kuona humu ndani katika wilaya hii ya Mpwapwa nini kipo hasa. Hapa ni eneo la ofisi ya biashara. Nadhani mkurugenzi tuingie ndani tuweze kushuhudia haya mambo yaliyokuweko hapa. Ofisa, habari ya kwako bwana?
Mimi naitwa Michael Wamanzi, ni keshia wa halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa. Wametusaidia sana hawa jamaa ni waliki. Kwa mfano kama sasa hivi sisi, mimi kama keshia huwaga ni natumika kama watu wanaokuja huwaga natoa risiti, ambao mteja akishakuja hapa anakwenda NMB, akishatoka NMB anakuja moja kwa moja katika ofisi yangu ile ya keshia na huwaga namtolea bili. Wamesaidia sana katika upotevu wa mapato ya halmashauri.
Unaitwa nani?
Naitwa Sarafina.
Sarafina, nini unafanya hapa?
Nipo na rekodi baadhi ya mapato katika kata mbalimbali.
Hii hali imeimarika kwa kiasi gani?
Imeimarika kwa kiasi kikubwa, watu wanajitahidi kutoa.
Nini ambayo unadhani kwako ni jipya sana hapa ambapo mapema nyuma ilikuwa huna katika maarifa yako haya ya kazi?
Katika maarifa yote yalikuwepo.
Yote yalikuweko, lakini sasa yameboreshwa na LIC, sio?
Kidogo.
Nini na nini unaona kwamba kimeimarika zaidi hapo?
Kompyuta na baadhi ya vifaa vya kazi.
Kwa hivyo inarahisisha, sio?
Yes.
Asante sana Sarafina. Hizi tarakilishi zimeenea kila mahali. Ujambo mrembo? Unaitwa nani?
Conserva Sindato.
Nini unashughulika nayo hapo kusema baraza la biashara?
Nashughulika na kuratibu shughuli zote za Baraza ya Biashara la Wilaya ya Mpwapwa pamoja na kuwakilisha Baraza ya Biashara kwa upande wa wafadhili wetu ambao ni LIC pamoja na halmashauri ambayo ni serikali.
Na ukisema baraza la biashara unagusa vitu gani hapa Mpwapwa?
Baraza la Biashara linajumlisha wafanyabiashara wote ambao kunakuwa na upande wa sekta binafsi pamoja na serikali. Kwa hiyo ni wajumbe 20 kutoka sekta binafsi na wajumbe 20 kutoka serikali.
Mkurugenzi Mohamed, labda utanijibu hili. Haya mabaraza ya biashara hadi sasa hapa Mpwapwa yamekusaidia kwa kiasi gani katika hili eneo?
Ndugu mtangazaji, ametusaidia sana kwa sababu huko nyuma ilikuwa haifanyiki vikao, mabaraza haya yakuwepo. Kwa hiyo maana yake wametusaidia LIC kusupport, lakini yameundwa. Na tulivyounda pia baadaye na sisi tumeingiza kwenye budget, kuna vitu tuna share, yani inakuwa kama sustainability ili baadaye tuweze kujiendesha hata LIC wakiondoka. Lakini muhimu sana hii inatuunganisha kati ya wananchi, wafanyabiashara, halmashauri, wataalamu, kwa pamoja tunakuwa na lugha hii moja, lakini kwa lengo la kuboresha nini biashara katika nyanja tofauti.
Katika eneo hili bado nakutana na mabango kama chumba cha mfamasia, mambo ya afisa mali asili. Sasa yamefikaje hapa katika senta hii ya biashara? Karibu sana mrembo, hebu tuambie.
Hapa kama tunapoona kuna afisa mfamasia pamoja na afisa maliasili, afisa afya pamoja na afisa ardhi, ambao hawa wote wako hapa kwa ajili ya kuendesha shughuli ya biashara, ambao sana sana biashara haiwi biashara peke yake bali ina compose na vitu vingi. Kwa hiyo kama mfamasia yuko hapa kwa ajili kama watu wakija kuandaa kuja kuregister kwa ajili ya biashara, kama inahusika na vitu ambavyo vinahusiana na dawa, kwa anaweza kupata huduma moja kwa moja hapa, tofauti na zamani ambapo ilikuwa lazima aje hapa, tena akitoka hapa aende eneo la hospitali ambapo ndo mfamasia anapatikana. Lakini kupitia ofisi hii, ina maana biashara akija kufanya registration hapa, kama ninahusika na madawa, basi anaweza kupata usajili kwa urahisi zaidi kwa sababu mfamasia tayari yuko hapa.
Na maeneo mengine yote yanayosomeka hapa ni hali hiyo.
Ndio, na maeneo mengine yote yanayosomeka hapa, basi huduma zote zinapatikana hapa.
Sasa twende tukaone eneo la uti wa mgongo wa taifa hili. Kituo cha kilimo nacho kiko hapa kwa msaada mkubwa wa LIC. Karibu sana. Kumbuka kwamba mimi ni Marina Hassan Marina na niko Mpwapwa, karibu kilomita 120 kutoka katikati ya mji mkuu wa kisiasa wa Tanzania, Dodoma.
Hii ni wilaya ambayo tuna mazao mengi tunayolima hapa, yakiwemo mazao ya biashara na mazao ya chakula. Na wilaya yetu ina jumla ya maeneo ambayo ni 223,000 yanayofaa kwa kilimo. Na mpaka sasa hivi tunatumia eneo ambalo ni 153,000. Kwa kifupi, LIC au LIC wametusaidia sana katika kuboresha mazingira yetu ya uwekezaji katika kilimo. Wametuboresha kwa kutupa milioni 156 Ambazo mpaka sasa hivi wameshatupa milioni 124. Kwa awamu ya kwanza walitupa milioni 82, na katika hizo fedha tulizopewa tumeweza kuboresha kituo chetu cha kilimo na taaluma kilichopo eneo la kata ya Kibakwe, ambapo walituwezesha fedha milioni 36 na laki tano kwa ajili ya kuwezesha kukamilisha hosteli ya wakulima ambao watatoka maeneo mbalimbali ya wilaya kuja kujifunza pale. Pia katika hicho kituo tumewezeshwa fedha ambayo itatuwezesha kuchimba kisima kirefu kwa ajili ya kuweza kuweka mfumo wa umwagiliaji wa matone, ambapo tayari tumeshachimba kisima na maji yamepatikana. Kazi iliyopo mbele yetu sasa hivi ni kupima kiasi cha maji ili tuweze kujua aina ya pampu tutakayotumia na kuweka ule mfumo wa matone. Pia LIC wametuwezesha pia kupima lile eneo la kituo lenye ekari 25. Eneo lile limepimwa. Sambamba na hilo, mpango mji wa kata ya Kibakwe ambao ni mji mdogo, unatarajiwa kuwa mji mdogo, kwa sasa hivi tayari umeshapimwa na mpango mji umetoka, ramani tunayo imeshapitishwa na mipaka imekubalika na maeneo mbalimbali ya biashara, ya shule na taasisi mbalimbali tayari yameshaonyeshwa kwenye mpango mji wa kata au eneo la mji mdogo la Kibakwe. Tayari katika hilo eneo kituo chetu cha rasilimali na taaluma tumeshapima na tunatarajia kupata hati miliki ya lile eneo, ambapo tayari mipaka ya kile kituo sasa imekuwa rasmi. Hatutapata tena uvamizi wowote wa lile eneo au kugombania mipaka baina ya wananchi na eneo lile. Kwa hiyo hilo ni msaada mkubwa sana. Lakini pia LIC walichosaidia katika hilo eneo baada ya kupata mpango mji, eneo sasa la viwanja vinaweza vikapimwa na makazi yakawa rasmi bila kuwepo na ujenzi holela katika lile eneo. Vile vile katika kuboresha mazingira ya biashara au ya uwekezaji katika kilimo, LIC wametupa pia fedha, miongoni mwa hizo fedha kuboresha karakana ya kutengeneza zana za kilimo. Kwa hiyo tutanunua mashine ambazo zitatengeneza zana za kilimo ili teknolojia mbalimbali, mashine za kusindika mazao zitaweza kutengenezwa pale, zana za kuendesha kutumia wanyamakazi zitaweza kutengenezwa pale, mikokoteni mbalimbali itaweza kutengenezwa katika hiyo karakana. Sambamba na hilo pia tumeweza kupata fedha ambazo zitatuwezesha kuzalisha miche ambayo tutaiona baadaye. Tayari tumeshaanza uzalishaji wa miche bora ya miembe na michungwa na tunaendelea kuzalisha miche mingine mbalimbali itakayohitajika. Miche hii itasaidia sana tunavyosema tunataka kuelekea uchumi wa kati na kuwa na Tanzania ya viwanda. Miche hii itatuwezesha, yapo matunda ambayo tunanunua kutoka nje ya wilaya, maembe, machungwa tunaagiza kutoka Morogoro, lakini pia kumekuwa na uhitaji mkubwa wa miche hiyo kutoka kwa wananchi, na mara nyingi wananchi wanaipata kutoka eneo la Sokoine Morogoro. Kwa hiyo sasa hivi tumeshatoa mafunzo kwa wataalamu wetu mbalimbali wa kilimo ili waweze kuboresha uzalishaji wa hiyo miche ambayo tutaiona baadaye. Kwa hiyo tutahamasisha wakulima waweze kuanzisha mashamba makubwa ya miche ya maembe kwa sababu maembe yanastawi katika eneo letu. Kwa hiyo usindikaji pamoja na soko linaweza likapatikana, tukizingatia kwamba hata hapa wilayani tu tayari tuna maembe yanaagizwa kutoka nje ya wilaya. Kwa hiyo tayari soko ni kama lipo, lakini Dodoma inapanuka, maembe yaliyokuwa yanatoka Tanga, yanatoka Morogoro, wataweza kuyapata kutoka Mpwapwa. Pia machungwa, na tuna mpango kwa sababu wilaya yetu ina maeneo pia ambayo matunda ya aina ya parachichi yanastawi. Pia tutabebesha miche bora ambayo inastawi kwa muda mfupi na ni bora. Kwa miaka miwili mitatu tutaanza kupata matunda ya parachichi ambayo tutapanda kwenye maeneo ya milimani. Pamoja na hilo, LIC watatusaidia pia kwenye kuboresha mfumo wa mawasiliano. Pia pale tumepata fedha shilingi milioni 14 miongoni mwa hizo fedha. Kwa hiyo tutaweka mfumo wa mawasiliano ambao wakulima watakuwa wanaweza kupata taarifa za masoko, na sio wakulima tu, wadau wote wa kilimo, hata wafanyabiashara wataweza kupata taarifa mbalimbali.
Baada ya kuona vitengo kadha wa kadha hapa Mpwapwa vinavyojishughulisha na mali ya asili, mambo ya ufamasia katika jengo hili la Lake hapa Mpwapwa, sasa tuko sehemu ya IT. Unaitwaje mdogo wangu?
Naitwa Aluta Kimbe, afisa TEHAMA wilaya Mpwapwa.
TEHAMA inaonekana imeshika kasi sana hapa Mpwapwa. Hebu tueleze kwa mukhtasari, vipi mnahifadhi hizi data? Karibu.
Asante. Katika uhifadhi wa hizi data, sisi kwa upande wa TEHAMA tunawasaidia watumiaji katika kutumia huu mfumo katika namna iliyokuwa nzuri, mfano kwa kuwapa maelekezo namna ya kutumia mfumo na namna ya kuvishughulikia vifaa ili viweze kufanya kazi katika ufanisi.
Changamoto gani mnakabili hapa?
Changamoto ambazo tunazikabili ni kutoa maelekezo, kwa sababu watu ambao tunawapa maelekezo tunatoa maelekezo kwa kipindi. Mfano katika mfumo wa mapato tulikuwa mwanzo tuna posi chache zile mashine za kukusanyia mapato. Kwa hiyo wale watu hawaji kwa wakati kwa kuwapa uelewa kwa pamoja. Kwa hiyo wanakuja wachache tunawapa, then baadaye wanakuja tena wengine.
LEC kwa kushirikiana na halmashauri hapa Mpwapwa wamekuja na teknolojia mpya hii ya mambo haya ya TEHAMA. Nyinyi kwa kiasi gani mmekuwa tayari katika hili?
Sisi tumekuwa tayari kwa kuwa LIC walitupa msaada wa kufanya LAN installation hii local area network katika jengo la biashara. Kwa hiyo walitusapoti pesa, tukanunua vifaa na sisi watu wa TEHAMA ndio tukafanya installation ya huu mfumo wa mapato katika
Mtu akitaja Mpwapwa anaona kama ni mbali, watu wamezoea kama Dar es Salaam hivi. Kuna vifaa vya kutosha kweli vya TEHAMA hapa Mpwapwa Dodoma?
kiasi, lakini havitoshelezi. Kiasi vipo vinavyotusaidia, lakini ni vichache.
Lakini wataalamu mko mpaka hapa mji mkuu eh?
Ndio
Sasa nini unaiambia serikali ili wataalamu waende sawia na mambo haya ya TEHAMA?
ambalo naliambia serikali, moja, mabadiliko yanapotokea kuwaeleza maafisa TEHAMA au kuwaeleza watumiaji wa mfumo kwa wakati ni jambo sahihi, kwa sababu wakifanya marekebisho katika mfumo na wakachelewa kuambia watumiaji, watumiaji wanakuwa nyuma, hawawezi kuendana na kasi ya mabadiliko ya mfumo. Kwa hiyo taarifa sahihi na kwa wakati ni jambo la msingi kwa watumiaji.
Hawa ni mabingwa wa mambo haya ya teknolojia hii, wengine wanaita tarakilishi, wengine wanaita ngamizi, ambazo zimefungwa hapa mji mkuu Dodoma katika halmashauri hii ya Mpwapwa, na wataalamu wa mambo haya wapo hapa. Tutaendelea kuzungumza na watu wa IT kwa sababu unapotaja mambo haya ya TEHAMA, tarakilishi, ngamizi na kadhalika, watu wanadhani ni Dar es Salaam tu, lakini hata mji mkuu Dodoma shughuli katika halmashauri zimewezeshwa na LEC kwa katika teknolojia hali ya juu kabisa. Mkuu wa nchi Rais Dr. John Pombe Magufuli anaifanya Tanzania iwe nchi ya kodi kwanza, kodi kila mahali. Hapa niko Mpwapwa, eneo la mbali kidogo na mji mkuu katikati wa Tanzania, Dodoma. Lakini waziri anashughulika na mambo mithili ya haya, yani TAMISEMI, Simbachawene, anahimiza sana juu ya ukusanyaji wa mapato, yani kodi, hasa katika halmashauri. Hapa nimekamata list au muorodhesho mpana zaidi wa mambo ya mapato katika wilaya hii ya Mpwapwa, halmashauri hii ya Mpwapwa. Lakini Bwana Mfinanga nashirikiana naye atatupa mukhtasari. Tupe mukhtasari wa kukua kwa ukusanyaji wa mapato haya ya serikali hapa Mpwapwa, hasa kupitia LIC.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba kupitia LIC tulifadhiliwa mifumo ya mashine, kwa maana ya kwamba tunakusanya mapato kwa kutumia mashine, japokuwa si kwa maeneo yote. Na tangu tulianza tokea mwaka 2016 mwezi Machi, na mashine hizi tulianza kuzitumia tokea mwezi Aprili mwaka 2016. Na hapa ni trendi ya mapato kwa kipindi hicho. Tumetoa trendi kabla ya kupata hizi mashine na hata baada ya kuzipata hizi mashine. Ukiangalia hapa ninayo kabrasha hapa linaonyesha mapato kabla ya kuanza kwa mfumo, tulikuwa tumekusanya jumla ya shilingi milioni 54. Hii ni kutoka katika kata. Lakini na kabrasha nyingine hapa inaonyesha baada ya kutumia hii mifumo tumekusanya Jumla ya shilingi milioni 188 kwa kata, na hii ni katika miezi tofauti tofauti ambayo tumeionyesha hapa. Kwa hiyo kuna improvement kubwa baada ya kupata hizo mashine, lakini hata hivyo tuliongeza tena mashine nyingine kwa kutumia vyanzo vyetu vya ndani kutoka mashine hizo 12 ambazo zimefadhiliwa na Liki, na sasa tuna mashine 28 ambazo 16 tumenunua kwa fedha zetu wenyewe. Kwa hiyo kuna mafanikio kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo hii ndio seva ambayo inatumika kuhifadhi kumbukumbu za mfumo wote wa mapato. Na hizi seva ziko mbili, moja iko katika ofisi ya mweka hazina ambayo ndio hii hapa, na nyingine ipo kwenye ofisi ya kitengo cha TEHAMA kwa maafisa TEHAMA ITs. Kwa hiyo hizi zote ndio zinatumika kuhifadhi kumbukumbu zote za mfumo au kuendesha mfumo wote wa mapato.
Na hatimaye niko kwenye soko kuu la Mpwapwa, na mbele yangu tumeona kuna mandhari ya viungio vizuri sana vya mchuzi. Mwenziwe huwa wali, ugali na kadhalika. Hapa mwenyeji wangu ni Evelyn. Hujambo?
Sijambo.
Kinachonivutia zaidi katika soko la Mpwapwa kwamba mambo yako kiteknolojia zaidi. Evelyn ana mashine ya kuwezesha kukata ushuru hapa katika soko. Evelyn, hebu waeleze watazamaji wetu wanaotutazama kwa wakati huu hasa, vipi mnatumia hizi mashine?
Kwa kweli tumefurahi sana kutumia hizi mashine. Kwa kweli mashine ni inaturahisisha, yani kukata risiti haraka haraka kuliko kipindi chetu tulivyokuwa tunatumia nini vitabu. Kwa kweli mashine ni nzuri sana na tumeifurahia.
Na unadhani kwa kiasi gani mmeweza kuokoa fedha za serikali zisipotee?
Ni asilimia nyingi tu. Kuliko
Mwanzo zilikuwa zinaenda nyingi, na wewe siku nyingine risiti moja haionekani inakuwa.
hamna, zilikuwa zinaonekana, lakini ndio hivyo. Si unajua tena vile vitabu na hii mashine ni tofauti.
Tofauti,
Kwa hiyo vitabu mtu anaweza akakuamini, wakati mwingine usiaminike.
Na nikakufundisha kutumia hii mashine.
Mtendaji.
Mtendaji wa hapa Mpwapwa, sio soko kuu.
Mtendaji wa kata ya Mpwapwa hapo, Mpwapwa mjini.
Ilichukua muda gani kuweza kufahamu mambo ya matumizi haya?
Miezi miwili.
Oh, basi na akili yako nzuri, miezi miwili, siku 60 umeweza kukamata mambo yote yaliokuwa katika mashine hii, sio ambayo imewezeshwa na LIC pia kwa kiasi kikubwa sana, eh? Sasa kwa siku unakatisha ushuru wa hela ngapi hapo?
Kwa siku 25,000.
Unafika?
Inafika. Kuna wakati, yani kuna siku wateja wanakuwa wengi, kuna wakati wateja wanakuwa wachache.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 woo. Ay, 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 woo. Whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani, uwanja wa Jamhuri Eriasi. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ayayabu, ayayaye, wo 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 wo.
Hata usafiri Dodoma ni katikati, kwa wabunge na wajumbe pale wakutanapo Dodoma. Jamani Dodoma, Dodoma, jamani Dodoma.
Watumishi Housing Company wanakuletea makazi bora na ya kisasa Geza Ulole Residence Kigamboni jijini Dar es Salaam, kilomita 17 kutoka feri na kilomita 15 kutoka daraja jipya la Kigamboni. Mradi wa Geza Ulole Residence una nyumba za kisasa za maghorofa na nyumba zinazojitegemea zikiwa na vyumba viwili hadi vitatu vya kulala, huku zikiwa na vitu vyote vya muhimu ndani kama sebule kubwa, sehemu ya kulia chakula, jiko, store, chumba cha kujitegemea yani master bedroom. Nyumba zipo pembezoni mwa barabara na dakika 5 kutoka bahari ya Hindi. Bei ya nyumba ni kuanzia milioni 33 tu. Unasubiri nini mtumishi? Miliki nyumba yako leo kwa kulipa kidogo kidogo kwa mkopo nafuu wa muda mrefu hadi miaka 25. Kupata nyumba, chukua fomu katika ofisi za Watumishi Housing Company zilizopo jengo la Golden Jubilee Tower, ghorofa ya 4. Watumishi Housing Company, dhamana ya uwekezaji katika nyumba.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu.
Karibu sana Bwana Malini, halmashauri ya wilaya ya Kongwa. Na kwa kuanza tu moja kwa moja, labda nianze kukuelezea kuhusu mradi wa LIKI ambao tulisaidiwa na wenzetu. Walitusaidia mambo mengi, lakini la kwanza wametusaidia ujenzi wa One Stop Center. Hii imegharimu karibu milioni 67 na ujenzi ulianza mwaka jana mwezi wa pili na umeisha mwezi wa sita, na kwa sasa kituo kile kinafanya kazi kikiwa na idara zote, na kituo hiki kwa ujumla kimenufaisha sana wafanyabiashara ambao kabla ya kituo hiki walikuwa wanachukua siku 3 hadi 5 kuweza kujisajili, lakini kwa sasa mfanyabiashara akifika pale kwenye kituo anahudumiwa ndani ya masaa machache mawili matatu ameshamaliza kama taarifa zake ziko tayari, na imetuwezesha kuweza kusajili zaidi ya wafanyabiashara 170 hadi sasa kwa kipindi hiki tu cha mwaka huu wa fedha. Mradi wa pili ambao wametufadhili ni wametutengenezea database ya makusanyo ambayo ni pamoja na kununua zile mashine za kielektroniki wanazoziita POS. Walitupa mashine 15 ambazo tulianza nazo mwezi Julai, na lakini na sisi kwa sababu ilikuwa kama catalyst ilituwezesha kununua mashine zingine 20. Kwa hiyo sasa hivi tunazo mashine zaidi ya 35 ambazo zimetusaidia kuongeza mapato. Kabla ya mradi huu haujatusaidia tulikuwa tunakusanya wastani wa milioni 78 kwa mwezi Julai financial year iliyopita 2015 na 16, lakini financial year 2016 na 17 mwezi Julai kama mwaka ule ambapo POS hazikuwepo tumeweza kukusanya milioni 108. Utaona inakaribia mara mbili. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana, lakini pia pamoja na hilo walituwezesha kutujengea uwezo wa watumishi kuhusu matumizi ya huu mfumo, na kwa kweli tunashukuru. Mradi wa tatu, Bwana Malini, ni ufadhili wa mradi wa ujenzi wa soko la mboga mboga pale Kibaigwa. Tulikuwa tuna shida ya wafanyabiashara, hasa kina mama walikuwa wanapata shida kuweza kufanya biashara zao. Kwa hiyo walitufadhili zaidi ya milioni 400 za ujenzi wa soko la mboga mboga pale Kibaigwa, na ujenzi umeshakamilika kwa asilimia 89 Na soko limeshaanza kutumika. Lakini ukiacha soko pia kulikuwa na wamewezesha pale ujenzi wa vyoo pamoja na kuweka umeme pale. Na kikubwa Bwana Malini pale ni mwamko mkubwa sasa wa wafanyabiashara wengine pamoja na uanzishwaji wa biashara zingine maeneo yale. Ukipita utaona TANESCO wameinvest pale. Lakini pia kuna vibanda vingi sasa hivi vimejengwa vya wafanyabiashara kuzunguka soko lile, ambayo ni matokeo chanya ya mradi ule.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 woo. Ay, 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 woo. Whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani, uwanja wa Jamhuri Eriasi. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ayayabu, ayayaye, wo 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 wo. Ha!
Kwa ujumla naitwa Mkhaima Ali Juma Saidi, nipo katika ile timu ya usimamizi wa soko la mboga na matunda, mradi ambao unafadhiliwa na Local Investment Climate au ALIKI. Kwa kweli sisi tunawashukuru sana kwa sababu kwanza wameboresha mazingira. Mazingira ya kibiashara yameboreshwa sana kwa sababu mwanzoni kulikuwa hapa kote hakuna chochote, wafanyabiashara wanauzia chini, utakuta kwamba wengine wanakuja tu bila utaratibu wowote, lakini baada ya kutengeneza mabanda na kutokarabatia kitu kizuri sasa hivi kwamba wafanyabiashara wote wanauza kwenye mabanda na tayari unaona tija ya watu wanakuja kwa wingi na tayari wafanyabiashara wanakuwa wanavutika kuja hapa kufanya biashara zao. Vile vile LIKI tunawashukuru katika jambo la pili kwamba tayari sasa kukuja kwa biashara na kuboresha miundombinu ya kibiashara. Kwa hiyo pakutu tayari kwamba pato linaongezeka la mamlaka ya mji Kibaigwa na halmashauri kwa ujumla. Kwa hiyo mpaka sasa hivi manake ukilinganisha na mwanzo na sasa hivi pato limeongezeka kwa asilimia kubwa sana. Sababu sasa hivi tunatoka kutoka kwenye 900,000 mpaka kwenye zaidi ya milioni 1.7. Hiyo inavuka hapo. Kwa hiyo ni hatua tumepiga. Vile vile upande wa pili kulikuwa hakuna umeme kwetu, kwamba soko lilikuwa halijaingiza TANESCO hajaingiza umeme, ila baada ya kuona LIKI sasa wameingiza mradi huu tayari sana wametuletea umeme hawa TANESCO. Kama mnavyoona nguzo wamefanya wao wenyewe mradi wao, baada ya kuona LIKI zetu wametusupport katika ya umeme. Vile vile baada ya hapo vile vile hata wale wafanyabiashara pembeni wenye frames wanatengeneza frames za kwao, kwamba wanajua tayari umeme pale upo, kwamba watahifadhi vizuri, biashara itaenda vizuri, kwa sababu bidhaa zingine zinahitaji umeme kama kuhifadhi wa samaki, uhifadhi wa nyanya, unahitaji umeme. Kwa hiyo tayari unaona kwamba nao wanafuta kutengeneza frames zao ili biashara iendelee. Hata wale watu wa pembeni wale ambao unaona kule kwamba huko vijiji vya jirani washaanza kulima mboga mboga.
Sababu wanajua kabisa kwamba kilimo cha mboga mboga watauza hapa, watauza pale, soko pale lipo limeboreshwa na linafanya kazi vizuri na wafanyabiashara wanakuja. Kwa hiyo hii imeleta changamoto kubwa sana. Vile vile LIC imetuletea umoja kati ya private sector na sisi serikali, kwa sababu tayari private sector wenzetu na sisi kushirikiana pamoja ndio imekamilika, mradi umekuwa mzuri zaidi. Sababu tunategemeana, wao wanategemea upande wao na sisi upande wetu, na management imekuwa nzuri na imesimamia vizuri na mradi umekwenda vizuri. Na mpaka sasa hivi tuko vizuri. Kwa hiyo tunatarajia matunda zaidi kutoka kwao. Hata watu wa stakabadhi ghalani wamejaribu nao kutengeneza ghala, kuweka ghala kuweka hapa ili mradi tu kwa majua pale kuna biashara nyingi zinafanyika na watu watakuwa wengi. Kwa hiyo mji unazidi kupanuka. Kwa hiyo katika haya tunaendelea vizuri na tunashukuru sana LIC, na hata mtandao wa maji pembeni tayari maji yameshaanza kuingia, kwamba tayari pembezoni wameshakuleta maji, wanajua pale biashara inafanyika na maji pia yatahitajika, kwa sisi pia tumefuta maji ndani ya soko. Kwa hiyo tunatarajia hiyo kuwa vizuri zaidi. Tunashukuru sana LIC katika hili na tunaenda kushirikiana nao vizuri, na tunaomba inapotokea hata jambo lingine kuhusu LIC watuletee miradi mingi ije kwetu, kwa sababu sisi tunaweza kusimamia vizuri kwa kupitia hii mfumo wa PPP na private sector, tutafanya vizuri. Asanteni sana.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 woo. Ay, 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 woo. Whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani, uwanja wa Jamhuri Eriasi. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, tuliamua wenyewe ya kwamba
Watumishi Housing Company wanakuletea makazi bora na ya kisasa jijini Mwanza, katika eneo la Kisesa, kilomita 20 kutoka jijini Mwanza. Nyumba zipo umbali wa kilomita 2 tu kutoka barabara kuu ya lami na zina vyumba viwili na vitatu vya kulala, huku zikiwa zimesheheni sebule kubwa, sehemu ya kulia chakula, jiko, store na chumba kimoja cha kujitegemea, yani master bedroom, bila kusahau varanda mbele na nyuma ya nyumba na eneo la maegesho ya magari, huku zikiwa na viwanja vikubwa vya eneo la mraba kuanzia 900 hadi 1200. Mtumishi, miliki nyumba yako leo kwa kulipa kidogo kidogo kwa mkopo nafuu na wa muda mrefu hadi miaka 25. Kupata nyumba, chukua fomu katika ofisi za Watumishi Housing Company zilizopo jengo la Golden Jubilee Tower, ghorofa ya 4. Watumishi Housing Company, dhamana ya uwekezaji katika nyumba.
Nipatie majani ya chai.
Hapa.
Wapi visiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Ah, nisaidie na risiti ndugu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa, sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyo mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Imeangalia kwenye TV ya baba inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti.
Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Eh?
Tumeshtuka.
Yerewe! Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.